Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa Mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na Mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa Mchungaji Mapamba.
Haleluya. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18. Alafu nitasoma kitabu cha Mathayo. Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 17 na 18. Nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Tena ni wa kwanza na mwisho aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mwambie jirani yako, mwambie mchungaji anasema neno funguo maana yake mamlaka. Aha, hebu tusome huo mstari, mnifuatishe tafadhali eneo hile. Na aliye hai, sema na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Za mauti na za kuzimu. Funguo maana yake mamlaka, sema hivyo. Kitabu cha Mathayo sura 28. Mathayo sura 28 mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Na Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu rudia na wewe, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hello? Kichwa chako na kiitwe mamlaka ya Kristo Yesu. The authority of Jesus Christ. Mamlaka ya Kristo Yesu. Hallelujah. Tuombe. Baba, pokea heshima. Baba, pokea utukufu. Nakupenda mfalme, nakupenda Mwokozi Yesu. Baba, ninaomba nipe neema kulihubiri neno hili ambalo ni afya kwake anayesikia, ni uponyaji kwake anayelipokea, ni uzima kwake anayelikubali. Njoo Bwana, nipe neema kwa jina la Yesu, amen. Ufunuo, Bwana Yesu anamtokea Yohana. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Anamwambia Yohana, mimi ndiye yule aliyekuwa amekufa na sasa ni hai. Na si hilo tu, uhai wangu hauishi hapa, ni hai milele na milele. Halo, milele na manake, msifikiri nitakufa tena. Mtu asiwatishe, nimekufa mara moja. Hii kifo yatosha kuiokoa dunia nzima. Kifo yangu ina nguvu kuliko wanyama waliochinjwa wengi. Wakachinjwa mara kwa mara, walichinjwa kwa ajili ya wokovu wa Israeli. Lakini leo nalikuja mimi niliyechinjwa mara moja tu, Damu yangu ina nguvu kwa ukoo wa Ngoni, kwa ukoo wa Zalamo, kwa ukoo wa Sukuma, kwa ukoo wa Chaga, kwa ukoo wa watu wote. Damu yangu inatosha. Mimi ni hai milele na milele, wala sifi tena. Kila anayenitumaini mimi, asema Bwana, ataishi. Halo. Lakini anaongeza, si hivyo tu, lakini nazo funguo za mauti na kuzimu. Neno funguo maana yake mamlaka. Sasa Yesu alipokuwa amekufa, baadaye kafufuka, akawatokea wanafunzi wake. Wale aliwakuta, akawaambia wale wanafunzi, akaambia kwanza walipokuja akamsujudia, lakini wengine wakaona shaka, hizi huyu ni mzimwi au ni Yesu mwenyewe? Halo, wakawa na shaka. Yesu akabidi aseme kwao, mimi ndo niliyekuwa nimekufa, lakini sasa ninazo mamlaka, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ni maana gani? Mamlaka daima ili iwe na nguvu, lazima yule anayekupa mamlaka awe na nguvu. Nguvu ya anayetoa mamlaka inakupa nguvu ya wewe unapokea mamlaka. Sasa Yesu anajieleza, nimepewa mamlaka na mbingu, nimepewa mamlaka na Mungu. Maana yake kila anayemuelewa Mungu, anayewajibika kwake, inabidi apige saluti kwake kwamba ni mamlaka halali. Halo? Kwa Yesu izungumze mamlaka hii. Yesu anajieleza kuna sehemu mipaka yake. Hii mamlaka Yesu anajieleza anayo mamlaka mbinguni. Mamlaka ya kuwa nayo mbinguni hakuanza kuisema baada ya kifo, kufa, kuzikwa na kufuka. Yeye alianza kusema hata kabla. Unajua kwa nini? Kwa sababu ili kuna mamlaka, ili mimi niwe na mamlaka kwenye familia ya mzee Mapamba, ilikuwa ili nipate haki hiyo, ilikuwa lazima nizaliwe kwa mzee Mapamba. Hello? Unanipata vizuri? Yeye kama mwana wa Mungu, mamlaka hiyo alikuwa nayo, maana ni mwana wa Mungu anayo, wala kuhitaji kwamba afe azikwe. Kitabu cha Mathayo sura 11. Mathayo 11. Mathayo 11 na ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi: akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeye ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa Yesu anajieleza, nina mamlaka nini? Ninayo. Kwa nini nayo? Nimezaliwa naye, mimi ni mwanaye. Halo? Lakini ili awe na mamlaka duniani, ilikuwa lazima azaliwe duniani. Halo? Ili mtu awe rais wa nchi, lazima kwanza ajipatie awe raia. Bila kuwa raia huwezi ukapewa haki ya kutawala nchi, ya kutawala duniani. Ikabidi azaliwe kwa mwanamke Mariam ili dunia ijue huyu ni mwenzetu, ingawa alikuwa Mungu. Halo? Ndio anasema nimepewa mamlaka mbinguni, alafu anasema duniani. Kwa nini duniani nimezaliwa? Lakini hakupewa haki kwenda kule kuzimu. Ilikuwa kwanza aende kuzimu. Watu, ili mtu atawale huko, lazima awe amewahi kufa, akazikwa huko, akaenda huko, amepata uraia, ndo anapewa cheo. Sasa hapa Biblia inasema Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16, wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu kwamba waambie watanikuta huko. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, yani hapo nazungumza amefufuka. Akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa Mungu, Yesu anajieleza ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka duniani. What does mean? Maana Inawezekana lipo tatizo nalo. Inawezekana wewe unamsadiki yeye, unamkubali Yesu, unamwamini Yesu, liko tatizo unalo, lakini asili ya tatizo ni duniani. Wako watu duniani walikoroga wewe. Wako watu duniani walisema umekwenda kinyume na sheria, tunakuharibu. Kama wako waliokuloga duniani, nina uhakika Yesu ndo anatuangazia. Nina mamlaka mbinguni, nina mamlaka duniani. Hii ya mbingu ina maana nani? Maana wanaokwenda mbinguni wateule, ukinisadiki mimi, mimi ndo mwenye kukuingiza huko. Hello? Lakini Biblia inaonyesha, je, anatawala mbinguni, duniani? Basi Biblia inafafanua zaidi. Baada ya kifo chake, baada ya kuzikwa huko alikokuwa anaenda, hakuenda accidentally, hakuenda kiajali ajali. Ilikuwa imepangwa, imekusudiwa kwamba ili huyu apate haki zote, ilikuwa lazima afe, azikwe kama wengine, aingie kuzimu kama wengine, lakini ndani alikuwa amekusudiwa kwa ajili ya kukabidhiwa hati, mamlaka ya kutawala huko. Kitabu cha Filipi, Wafilipi sura pili, Wafilipi sura pili mstari wa 8 mpaka 11. Mstari wa 8 mpaka 11. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza. Narudia tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza kama mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Alijinyenyekeza akawa mtii hata nini? Neno mtii maana yake alikuwepo anayeamrisha. You have to go. Uende huko. Siendi, kiniepuke kikombe hiki kiwezekana. Hapana, unaenda. Ikamwita tii mpaka kwenye umauti. Mauti gani? Mauti ya msalaba. Mauti ya wenzetu Wayahudi au Waisraeli. Mtu akifanya jambo baya ambalo adhabu yake ni nzito, wakawa naona hata kumuua tu hivi hivi, hapana. Huyu ni adhabu ambayo anastahili alaaniwe na Mungu mbinguni, alaaniwe na wanadamu. Kwa walikuwa na kawaida ya kutengeneza, wanachonga mti ambao uliitwa msalaba. Kwa mtu huyo anafungwa hapo, anafungwa hapo, anawekwa kwenye msalaba. Kwa kila mtu anaanza kuleta laana zake kwamba wewe umelaaniwa, umelaaniwa, umelaaniwa. Na Mungu akijua dunia inakaa chini ya laana, akamwandaa Kristo ili naye afe, alaaniwe kwa jinsi hiyo hiyo. Wao walifikiri walaani, lakini yeye alifikiria jipya. Wakati wao wanafikiri maneno haya tunamlani, lakini kumbe Mungu alifikiria kwa namna ile ile ndio ambayo Kristo angelikufa ili kuchukua laana ya wanadamu. Kila aliyelana, aliyetupa laana, maana yake alimpa Yesu apokee laana ambayo wewe ulikulaaniwe, wewe ulikuwa ufanywe mabaya. Nasema hata leo kwa maana hii, Yesu alichukua makusudi, iliplaniwa afe, atundikwe kwenye msalaba, ili kwa kutundikwa kule, ilikuwa ni utamaduni wao, kila anayetundikwa maana yake amelaaniwa. Kwa hati Torati kaandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Mungu akakusudia kwa namna hiyo hiyo huyu mwanaye apite kwenye msalaba. Haleluya! Ili apite namna ile ile, lakini nia ilikuwa namna ya kumpata huyu mwanadamu. Anampateje? Maana Yesu anakufa, hafi kwa sababu kifo ni starehe, hafi kwa sababu kifo ni utamaduni. Anakufa akiwa amekuwa target, amelengwa. Wako wanadamu waliolaaniwa, wako wanadamu wamefungwa vizazi vyao, hawezi kuzaa kwa sababu wamelaaniwa. Wako watu hawezi kufanikiwa maendeleo kwa sababu wamelaaniwa. Wako watu hawezi kutoka maisha kwa sababu wamelaaniwa. Sasa hii laana, Yesu anatoka, anaenda. Siku moja Yesu akapata ufunuo wa kuangalia atakavyokuwa. Akiangalia anaona laana tupu, mabaya matupu. Akasema, Baba, na kiniepuke kikombe. Bwana akasema nenda tu. Ndipo akasema, Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Inabidi niende huko ili niwatoe waliolaaniwa, niwatoe walioumizwa, niwatoe wasio na matumaini. Hello? Hello? Biblia inasema, ndio maana imesema akawa mtii. Maana yake kulikuwepo na maagizo, kulikoko na amri. Ili watu hao wapone lazima uingie njia hiyo. Usifikiri tunaposema Yesu alisulubiwa ni maigizo. Ni kweli alisulubiwa. Kila anayeamini kwamba suluba za Yesu ni wokovu wake. Leo nazungumza kama Bwana alivyonituma, niyanene maneno haya masikioni mwako, ili laana ulionayo leo ipate kuachia. Maana Yesu aliyesulubiwa yuko hai leo. Yesu aliyesulubiwa yuko hai leo kwa ajili yako. Naenda kufanya matambiko kwa mashetani na waganga. Yuko aliyesulubiwa. Hello? Sasa Yesu asema kwa hiyo tena Mungu akanyenyekeza akamtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa nini ametumia mauti ya msalaba? Anazungumza mauti ya msalaba ni tofauti na mauti nyingine. Mauti ya msalaba maana yake mauti ya laana, mauti ya ovyo, mauti ambayo haitamaniki, mauti ya kulaaniwa na kila mtu. Watu wanakufa hata misiba yao wanakuwa na fahari. Msiba wa Yesu ulionekana hauna fahari. Watu hawakwenda maana imeonekana amelaaniwa. Ili wewe usiye na ndugu, ukimpokea Yesu leo uweze kuwa na ndugu. Uliye masikini usiye masikini tena. Huo ni mpango wake Yesu. Na tamkata leo, uko mtu uliyefungwa uchumi wako, uko mtu mambo yako hayaendi, kwa neno hili Bwana kufungua leo. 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 Ai. Jana Jumamosi, Jumanne nikasikia kuna mtu amepata stroke. Alikuwa anaenda choo, alafu akaona maruerue pale, kurudi ndani stroke. Sasa nilipopata taarifa hizo nikaenda, sikualikwa. Aliniambia mtu mwingine, mimi nikaenda, itakuwa shida huyu. Ikabidi niende. Kwenda pale nikakweli, akasema nimeombewa, nashukuru Mungu niko vizuri. Sasa kwa sababu nimekaa sikujua ikoje, nikasema kutembea kidogo. Kuta hawezi kutembea, anatembea fimbo kwa shida. Nikasema hapa siwezi kufanya sawa sawa kwa sababu sio mahali petu. Unaonaje ni kesho nije niwachukue kwa gari yangu niwapeleke kanisani, alafu nikaombee, nitakuwa tayari kuwarudisha hapa. Sababu tunashukuru. Nikawachukua kwa kwenye gari kumuingiza shida. Nisikilize, shetani ni shetani. Shetani anatafuta visingizio. Ahimidiwe Yesu aliyesulubiwa kwa ajili yetu. Ni swala, unajua niko naomba nikasema, Mungu, najua nimehubiri sana kuhusu ufufuo, lakini nahitaji mafunuo kuhusu hiki ufunuo. Watu wanateswa kwa sababu hawajatambua alichofanya Yesu msalabani. Hello? Nikaanza kuomba, nikaamuru mamlaka uliyejificha. Kumbuka nimeambia, ameombea wachungaji, aliambia mchungaji fulani, ilikuja watu. Nikasema lakini nikatamka neno, nikasema uniruhusu tu, ni afadhali nikasema toka pepo kumbe hayupo, kuliko nikawa sisemi toka pepo kumbe yupo. Hello? Ili kukemea majini, mapepo ndo yametumwa ili kumpoza apoze. Baada ya hapa kafunguliwa, nikasema tena kwenye ukumbi huu na kuna natembea. Yake baada ya kuangalia kaanza kulia tu. Kisha nikasema nilikuwa niwapeleke, lakini si mnatembea, nendeni. Kwa hiyo mke wake ameshika fimbo aliyokuwa anatembelea, sasa yeye anatembea tu. Mke akashika koti, akasema, hata koti ilisia kwa watu wakaona kwamba ulikuwa na tatizo, tembea hivi hivi.
Nisikilize Mtanzania, msadikini Yesu aliyesulubiwa. Magonjwa yako na nafasi ya kuyatoa, mateso ulionayo ana uwezo wa kuyatoa. Lisadiki neno lake. Ni Mungu asiyeshindwa, ana mamlaka juu ya mateso yako, ana mamlaka. Najua shetani is very technical, yani ni mtu ana mbinu kweli. Anapoingiza sumu zake hutengeneza namna ya mawazo fulani ili watu waseme huyu ni kwa sababu hii, huyu ni kwa sababu hii. Unajua yule mgonjwa alijikwaa, kidonda gani kisichopona miaka? Lazima kuna sababu ya shetani. Sikiliza Mtanzania, sikiliza mwanangu katika Kristo. Huyo Yesu aliyefufuka akasema ninazo mamlaka. Ikiwa tatizo lako lina asili na nguvu za kuzimu, na alienda huko, leo niko hai. Uhai nilionao ni wa kudumu, hata kama ni mizimu ili kutengeneza hayo, ninao mamlaka hayo, nina mamlaka hayo. Yesu ana mamlaka, ana mamlaka hata kama waliokuloga walikufa. Yesu anashughulikia vyote, ana mamlaka juu ya hayo. Msadiki yeye, muamini yeye. Juzi nilikuwa namwombea mtu mwingine, nikasema unaweza kujua ili tatizo limekuanza lini? Anasema miaka mingi, lakini chanzo sijui. Nikasema okay, hamna shida. Nikaamuru kwamba shetani mwache mtu. Nikasema huyu ni mzima, huyu ni mzima, ila wewe ni mgonjwa shetani, toka wewe na ugonjwa wako. Unajua nchi okay? Pepo akasema ni sisi tulimwingia zamani alipokuwa na kana fulani miaka. Hata yeye ufahamu wake amefunguka, anasema unafahamu hili? Anasema he baba, hata nisingefikiri kabisa miaka hiyo. Wako watu wamefungwa. Wakati mwingine umekuwa na visa na majirani, ukifikiri ndio waliokuloga. Aliyekuloga ni shetani. Hata yamkini waliotumiwa walikufa, lakini bado Yesu yu hai hata leo. Kama wao walikufa, yupo anayeweza kuyatoa hayo. Hello? Yako mambo wao walikufa waliotumiwa na shetani, lakini huyu Yesu yuko na uwezo ule ule. Ule ule. Wewe ni mzima, nasema kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Laana sio haki yako. Wewe umebarikiwa. Laana sio haki yako. Wewe umebarikiwa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Bwana achilie ulinzi juu yako. Oh, glory to Jesus. Shetani anasema lakini ulipata kwa sababu ulikuwa na dhambi. Mwambie shetani, Yesu hakujia wenye haki, aliwajia wenye dhambi. Mimi ni muhusika. Leo napokea uzima, leo napokea uzima, leo napokea uzima, maana ndicho Yesu alichojia. Hello? Shetani huyu mjamaa anasumbua ujamaa, lakini ufunguo wake ni kupata maarifa ya kiungu. Christ Jesus, Yesu Kristo alipokuwa anaenda kuzimu, alijua huyu mjamaa ameweka ikulu huko, anachomeza huko mabaya, watu duniani wanateswa. Sasa naingia huko, naingia huko. Kuna watu wanakufa bila sababu, inafika mahali anafuatia hata wateule. Sasa shetani, naingia huko huko uliko, naingia huko huko uliko. Alipoingia kule jamaka, bila shaka jamaa kashtuka, Yesu umeingia na huko nako? Anasema nimeingia leo, nipe funguo ya tosha ulio watu, ya tosha umetesa, naingia toko, nipe funguo, nipe funguo, hutaua tena. Kila atakayenisadiki lazima mimi nitoe haki. Mwambie shetani sifi, mwambie umechelewa, maana ufunguo anao Bwana wangu Yesu. Ukitaka nife, Kwa Yesu. Na ukiomba ruhusa kwa Yesu, Yesu atanitaarifu, ataniuliza uko tayari kufa? Nami nasema nimemwambia Yesu bado. Sijali sana matishio gani shetani atafanya, kwamba umenifinya hapa sio hoja, umenifinya hapa sio hoja, lakini naendelea kuishi. Nasema maana funguo za mauti na kuzimu anazo Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Wache waloge waloge, wache waloge waloge, lakini bado nitaendelea kuwa hai. Oh, oh, oh. Halo, sema Yesu amenifanya kisiki kwa wachawi. Watapiga wote wakifika kwangu kisiki. Halo, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana wanangu mnaonisadiki, msiogope leo. Wache wenye kutisha waendelee, wenye kulaani waendelee kulaani, wenye kuloga waendelee kuloga, lakini mimi niko salama na watoto wangu, niko salama na ndugu zangu, na kwa jina la Yesu pokea uzima, kwa jina la Yesu pokea uzima, kwa jina la Yesu pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Ya, nakusalimuni katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji wetu. Kama ambavyo umesikiliza mahubiri yetu, kwa jina naitwa Mchungaji Stasieli Asumile Mapamba, ambaye ninahubiri Injili kupitia TV hii Channel 10 TV siku ya Jumamosi usiku saa 4:30 na siku ya Jumapili saa 1:30. Aidha, leo hii nina ujumbe mmoja kwako ambao nipenda kushirikisha, hasa mtazamaji wetu ambao ninakupongeza na Mungu akubariki kuwa mmoja au miongoni mwa watu ambao ni watazamaji na wasikilizaji pia wa vipindi vyetu hivi. Ninaamini unanufaika sana na kipindi ambacho kinaendelea. Ahimidiwe Mungu kwamba watu wengi tumepata shuhuda kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, watu wakiokolewa, watu wakiponywa. Lakini kuna changamoto ambayo nimependa kushirikisha. Ilipo tishio la kipindi hiki kutokuendelea kutokana na mazingira halisi ya kifadhili kifedha. Sasa baada ya kuona hivyo, ikaona kwamba ni vema zaidi nikushirikishe mtazamaji wetu, nikushirikishe changamoto hii kwamba ninaomba yule ambaye anaguswa na kipindi hiki na kwamba kingeendelea kuwepo, nikusihini katika jina lake Yesu Kristo, hebu jiunge pamoja nasi kwa ajili ya kusaidia ili kuweza kuunga mkono, kuchangia kwa ajili ya kipindi hiki kuendelea kuruka katika televisheni hii. Namshukuru Mungu kwamba ni televisheni ambayo inawafikia watu wote vijijini na mjini. Kwa hiyo itakuwa nafasi nzuri. Na shuhuda za wengi wanaponywa, wengi wanafunguliwa, wengi wanakuja kwa Yesu. Namshukuru Mungu sana. Sasa hivi ninalazimika hata maeneo mbalimbali ya taifa hili, ya nchi hii, kuweza kuzungumza na wachungaji mbalimbali ili kupokea watu wengi ambao wanampokea Yesu kupitia mahubiri yetu. Na hivyo pia tumefanikiwa kwa namna hiyo. Na katika baadhi, na hivyo tumefanikiwa baadhi ya maeneo. Tunaendelea kuwezesha ikiwezekana kila mkoa tupate watumishi walioko huko ili pia kusaidia wale ambao wanaokolewa kupitia mahubiri haya. Lakini changamoto hii, hebu Mungu akuguse ili uwe mmoja wa watu ambao wanaweza kuchangia. Waweza kuchangia kwa mwezi, ukapanga kwamba kiwango cha mwezi huu nitachangia shilingi 50,000 kila mwezi, nitachangia shilingi 30,000 au vyovyote, lakini vyote ambavyo Bwana anakugusa. Unaweza ukaamua kulipia kipindi kizima, unaweza ukaamua kulipia vipindi vyovyote ambavyo Mungu anakugusa na vinawezesha. Hakuna hela ndogo wala kubwa, zote zinafaa. Ikiwa na kiasi kidogo waweza kutunga mkono kwa kiasi kidogo hicho hicho, ili tu tufikie kwamba mahubiri yasikwame, kwa sababu ni msaada. Nimegundua kwamba ni kweli ni msaada sana, na Roho Mtakatifu amekuwa akiendelea pia kunitia moyo katika hili kwamba niendelee kufanya hivyo. Lakini pamoja na hayo, waweza kutuma fedha aidha kwa kutumia akaunti ya huduma ambayo ni Gospel and Healing ambayo kama ambayo inapita hapo kwenye runinga, lakini pia uweza kutumia M-Pesa ambayo imetajwa pia kwenye runinga 0762 78 75 71. Nimekosea.